Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe nyingine na siku nyingine tukikuangazia habari ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii tarehe 7 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Na miongoni mwa magazeti ambayo yametrend kwenye mitandao ya kijamii ni gazeti la Champion Jumamosi, gazeti ambalo limebeba habari za michezo sambamba na habari za burudani. Kupitia gazeti la Champion Jumamosi, habari kubwa inasema hivi: Waarabu kuzitibulia Simba, kwamba Waarabu kuzitibulia Simba, Yanga kwa winga matata, kwamba kuna winga matata Waarabu wanazitibulia Yanga sambamba na Simba. Yanga yawataja Simba kuhusika sare zao, kwamba sare ambazo wanazipata Young African Simba wamehusika kwa namna moja au nyingine. Kisa Yanga winga Malawi aaga Orlando, unaambia kwamba kisa ni Yanga winga Malawi aaga Yanga, anaitwa Gabadinho Mhango, mchezaji wa Orlando Pirates, kwamba kisa Yanga ameaga huko, so muda sio mrefu tutarajie kuona anatua ndani ya viunga vya Young Africa. Lakini pia sambamba na hapo, habari nyingine inasema hivi: Yanga yarahisisha kazi kumnasa Kilaini. Yanga yarahisisha kazi kumnasa Kilaini. Ni yule aliyemtungua Manura South. Kama unakumbuka, miongoni mwa matuta ambayo walipiga Orlando, basi naye alipiga moja ya tuta safi sana ambalo limewawezesha au liliwezesha timu hiyo kusonga hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia sambamba na hapo, habari nyingine katika gazeti la Champion Jumamosi inasema hivi: Sakho Kanouté wapata bonge la deal. Sakho na Kanouté wamepata bonge la deal. Cavani afichua hakutaka kucheza na Ronaldo Man United. Edinson Cavani amefunguka kwamba hakutaka acheze na Cristiano Ronaldo ndani ya timu ya Manchester United. Lakini pia unaambia kwamba Inonga atoa onyo kwa washambuliaji Bongo. Inonga Baka, mshambuliaji wa Simba ambaye ni mwenye uraia DR Congo, ametoa onyo kwa washambuliaji wa Bongo Tanzania. Nabi atambulisha utatu wa kazi chafu. Nabi atambulisha utatu wa kazi chafu. Yes, kupitia habari hizi na gazeti la Champion Jumatatu, nadhani utakuwa umejua kipi kinachoendelea kupitia mitandao na habari za michezo. Je, ukitaka kujua habari za kiundani unapaswa kufanyaje? Basi chukua Champion Jumamosi, utapata habari za kiundani zaidi. Unaweza ukasoma katika kurasa za ndani ambapo habari zote zinapatikana na kujua yale yote ambayo yamejiri kwa siku ya leo tarehe 7 ya mwezi wa 5 2022. Kupitia gazeti hili utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.